Dhambi inakutenga mbali na uso wa Mungu.
Sin separates you apart from the face of the Lord.
Dhambi inakutenga mbali na baraka za Mungu.
Sin separates you far from the blessing of the Lord.
Dhambi inakutenga mbali na uponyaji wa kimungu.
It sets you apart far, far from the healing of God.
Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, na mshahara wa dhambi ni mauti.
The one who this sin is for the devil, and the salary for the sin is death.
Huwezi kubarikiwa na Mungu kama huna hali ya utakatifu ndani yako.
You cannot be blessed by the Lord if you do not have that holiness inside you.
Hauwezi kuziona baraka za Mungu kama Mungu hajapata nafasi kwenye maisha yako.
You cannot see the blessing of the Lord if the Lord do not get an opportunity to your life.
Unahitaji Mungu ili uweze kuziona hatua kwenye maisha yako.
You need the Lord in order to see the step further to your life.
Unamhitaji Mungu ili uweze kuona ukombozi zaidi kwenye maisha yako.
You need the Lord in order to see the salvation upon more to your life.
Dhambi ni kitu cha kwanza.
Sin is the first thing.
Dhambi ni kitu cha kwanza.
Sin is the first thing.
Ukisoma kitabu cha Isaya 59 mstari wa kwanza pia sema maovu yenu yamewatenga ninyi
When you read the book of Isaiah 59, your evil have set you apart from your Lord.
na Mungu wenu. Dhambi hufunga nyota.
Sin closes the star.
Yaani dhambi inaifunga nyota yako.
The sin can lock or close your star.
Dhambi ina uwezo kufunga jina lako, kwa sababu ndiyo njia pekee ambayo adui huitumia kwa ajili ya kumwingia mtu ndani yake.
It can lock your name also. Because it's the only access the devil uses to enter someone.
Njia pekee ambayo shetani anaitumia kwenye maisha ya watu ya kuyavuruga mahusiano kati ya mwanadamu na Mungu
The only device that the devil uses to disrupt the relationship between man and God is the sin.
ni dhambi, wala sio baraka.
It's not blessing.
Hutumia dhambi ili kuweza kuyaingia maisha ya mwanadamu.
He uses the sin to access into the life of a human being.
Wewe unazini na unaona ni kawaida.
You just go to lust, then you see it's so normal.
Unalala na wanaume unaona ni kawaida.
You are sleeping with too much men, you see it is normal.
Unalala na wanawake hujaoa unaona ni kama kawaida.
You are sleeping with too much girls, you see that it is normal.
Alafu unasema baba mtumishi, naomba uniombee.
Then you say, man of God, just pray for me.
Mungu anibariki, Mungu aniinue.
The Lord to bless me to increase me.
Ni baraka gani unaweza kuziona kama dhambi imepata nafasi ndani yako?
What kind of blessing God can get if that sin it is to you?